Bwana Juma Lokole ameweza kuingilia sakata la Diamond Platnumz na Rita. Sakata la Diamond Platnumz na Rita ambako Rita siku ya jana aliweza kuvujisha voice ambazo alikuwa akizungumza na aliyekuwa shemeji yake ambaye ni mdogo wake Diamond Platnumz, Idi Santos, ambako Rita alivujisha hizo voice na Idi Santos alikuwa akisikika akimwambia Rita kwamba anahitajika kurudiana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kamtuma Idi Santos aje amwambie Rita kuwa bado anampenda sana. So Rita akawa anauliza kwamba Diamond Platnumz ameoa, lakini Idi Santos akawa anasema kuwa ameoa wapi bwana, hebu achana naye huyo Zuchu, sio hata mke wake na vitu kama hivyo. Vitu vingi sana ambavyo vilisikika kwenye ile voice na nadhani umeshaisikiliza kwa sababu ni voice ambayo inasamba sana. So siku ya jana sikuweza kuwaletea kwa sababu ya sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Sasa Juma Lokole baada ya kuona mambo yamekuwa ni mazito kwelikweli, ukipita kila kona mitandao utakuta ni issue hiyo ya hizo voices pamoja na vichambo mbalimbali vya Rita kwenda kwa Zuchu akidai kuwa Zuchu sio mzuri, eti hata akivua nguo mbele ya mwehu hawezi kupata hisia na vitu kama hivyo, yani vitu vingi sana ambavyo Rita amevizungumza. Sasa Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumchana kwelikweli na kumchamba kwelikweli Rita kwa kumwambia kwamba kwanza sio mzuri kihivyo, lakini tu ndio hivyo akajaliwa karangi na nini na kamwili kazuri. Lakini Rita akiendelea na hiyo tabia yake chafu ya kuvujisha voices pamoja na kuchamba, basi atakoswa bwana wa maana, kwa sababu wanawake wote wazuri ambao wako mjini mpaka muda huu wana maintain majina yao ni kwa sababu walikuwa na vifua, na sio waropokaji ropokaji kama ambavyo Rita yupo. Sasa mimi ni sio mwongeaji sana, nadhani tumsikilize hapo Juma Lokole.
Hebu kwanza leo naomba nizungumze na Rita. Rita na wanawake wote wenye sampuli kama za Rita mnaojiita majenzi. Mnaona kwa nini wakina Wema, Wolper, Anti na wengine wote mastaa wana survive mjini? Kwa sababu ya vifua vyao. Tunaona walioyafanya kwa sababu ya vifua vyao. Rita, hizo staili za kuvujisha meseji, sauti za watu ambao ulishai kudate nao ni ushamba. My dear, utakosa mwanaume wa maana. Wanaume wa maana wataogopa kudeti na wewe, watajua watadhalilika. Utawapata hawa wasanii waomba Mungu wenzangu akina Whozu, utawapata hawa hawa akina Divoice, utawapata hawa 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 hawa, utawapata masharobaro ving'asti, basi watakutumia na kukuacha. Hutopata mwanaume wa maana ambaye atakuja kukupa hata milioni 10, milioni 20. Wenzako wamejenga majumba, wasanii hao usiona wamekaa hivyo kwa sababu ya vifua vyao. Wewe mnayemuona sasa hivi Wema Sepetu zumbukuku, Wema Sepetu alikuwa ana date na Mo. Mimi ndo nawaambia leo. Alikuwa ana date na Mo, alikuwa anataka kuolewa mke wa pili. Kipindi hiko cha Kachube kama mnakumbuka. Wengi sasa hivi si mmevamia mitandao kwa sababu hamjui mitandao inaendaje.
Hakika kabisa.
Hamjui mitandao inaendaje. Sisi wahenga wa Instagram huko na mafacebook tunajua enzi za Wema Sepetu wa Kachube. Wema alitakiwa kuolewa mke wa pili. Wema alikuwa anapewa mahela ya hatari. Nani alikuwa anajua kama Wema alishatembeaga na Mo? Nani alikuwa anajua Wema kama alishatembeaga na vigogo wengi nchi? Kuna watu walikuwa wanadeti na waume za watu, mabinti tu enzi hizo, mabinti kweli kweli, wana vifua, wanafanyiwa vitu vya maana. Lakini wewe binti mnaendekeza comment na like, na ndio maana hata mkifika miaka 40 hamna kiwanja, hamna nyumba, hamna baiskeli, mnaishia tu kudankidanki kwenye nyumba za kupanga kwa sababu ya akili hamna. Kusoma hamjasoma, mabwana ndio mnategemea.
Dada zangu, lakini siri pia hamna. Mnaishije? Leo hii mtakaa vigenge mnamsema Nanado. Nanado ana akili, ana kifua. Nanado kajengewa na mume wa mtu, Nanado kapewa gari na mume wa mtu, Nanado sikafanya nini? Ni kifua kile, mtamuona hivyo hivyo kila siku, mtasema Nanado mchawi, Nanado nini? Kifua, siri inatakiwa mtoto wa kike uwe na kaba, haiba ya kike. Wanaume tumepewa vikoromeo, wanawake mmepewa haiba. Haiba ndo siri yenyewe. Lakini hauna mtoto wa kike wewe unaangalia trending tu. Wewe unadhani haya sawa, tusiongee kiushabiki. Wewe unadhani baada ya kutoa hizo message wewe Zuchu atamwacha bwanake? Eh? Au wewe Zuchu atatereka kwa sababu wewe umetoa hizo voice za Santos sijui za nani? Eh? Jichanganue wewe. Jua kula na kipofu. Huna akili dada. Haya sawa, umepa uzuri wenyewe hivyo hata pia una. Uzuri wa hivyo una, yani sio mzuri hivyo. Una mwili tu mzuri, una rangi nzuri, basi mashallah Mungu akupa haja kunyima vyote. Wazuri wapo. Kuna watoto wana vifua, wana siri, wanatembea na mume wa mtu, wanachukua mpaka nywele ya utosi, na mke wa mtu akienda kuuliza tu, jamani wewe unatembea na mume wangu, mtoto anakatana na vitabu vya dini anashika na hapa. Baadaye aenda kuomba toba huko. Lakini wewe umekimbilia comment au washauri wanakuzunguka na kushauri vibaya dada. Jamani.
Tosi.
Mama kile simu nakupigia simu sana wewe yangu kweli.
Nilikuwa sijaona, ndo nashika simu hapa.
Wako kwa mjeuri siku hizi.
Mjeuri na nini?
Wewe ucheke cheke. Uko wapi?
Niambie uko poa?
Niko poa, uko wapi?
Niko zangu nyumbani.
Uko kwako? Utakwambia hivi
Magomeni?
Hapo Mbezi.
Eh, Mbezi. Nimesikia kama umesema Magomeni.
Jiandae na kufuata sasa kwa mmeo.
Hey. Mume wangu mume wa Zuchu. Unanitafutia matatizo.
Jiandae na kupitia hapo.
Ah, hapana bwana Tosi, mimi nimeolewa.
Eh bwana wewe. Kwa mimi tuna kutupa tupa. Leo hiyo.